Galatia 6 na mstari wa 9. Maandiko yanasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Narudia tena, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Lakini some andiko lingine, Wathesalonike wa pili sura ya 3. Nimalize kabisa kwa kusoma hilo andiko, Wathesalonike wa pili sura ya 3, nitasoma ule mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Narudia tena, lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Mpenzi msikilizaji wangu, matendo mema ni mbegu. Mara nyingi huwa hatujajua kwamba yale tunayafanya ni mbegu tunapanda, na si tu matendo mema, yanaweza yakawa matendo mema ama yakawa mabaya. Lakini nataka uelewe ya kwamba chochote unachokifanya, msikilizaji wangu, unamfanyia mtu mwingine, chochote unachomtendea mtu mwingine kinaweza kuwa chema, ni jambo zuri ama ni jambo baya. Inaweza ikawa ni kumtia moyo ama ni kumvunja moyo. Inaweza ikawa ni kumuumiza mtu mwingine ama ni kumsaidia. Hicho unachokifanya kwa ajili ya mtu mwingine ni mbegu unapanda. Mara nyingi watu hatujajua kwamba yale tunayoyafanya tunapanda mbegu. Sasa Paulo anajaribu kututhibitishia hili na kuhimiza ya kwamba hatupaswi kuchoka katika kutenda mema, kwa sababu tunapotenda mema tutavuna. Kama ambavyo ukitenda mema unavuna, ndivyo ambavyo ukitenda mabaya pia unavuna. Wakati unapomtendea mtu mabaya unavuna, kwa sababu unakuwa umepanda mbegu. Unaweza usivune kwa mtu huyo ambaye umemtendea, kwa maana ya kwamba anaweza asirudishe hayo mabaya, lakini kanuni ya kuvuna na kupanda iko pale pale. Kuna mahali utakuja kuvuna. Kadhalika, unapotendea mtu mwingine mema, unaweza usivune kwa huyo uliyomtendea, lakini kwa sababu kanuni ya kupanda na kuvuna inafanya kazi, kuna siku utavuna mahali ambapo haujatarajia. Chochote ambacho unakifanya ni chema, Mungu hawezi kukisahau. Mpenzi msikilizaji wangu, matendo mema ni mbegu tunapanda na ni akiba tunaweka. Unaweza ukawa unatazamia huyo ambaye umemtendea, yeye naye atakuja kutendea mema,